Mpango wa kuitwa baba Lefave.
Namna ni baadaye, sio sasa hivi, baadaye.
Ehe.
Sio sasa hivi.
Ehe.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tuliketi tukazungumza, tukashare baadhi ya vitu, na bahati nzuri alikuwa nimuelewa sana. Yeah.
Njia gani kwako unaona ni sahihi na yeye akaiona hiyo inafaa na mkupata kidogo kusigana sigana?
Njia ni nyingi, njia ni nyingi sana ambazo tujaribu kubadilishana badilishana.
Ehe. Wewe ulikuja na wazo la njia gani?
Sindano.
Sindano. Maana yake hiyo inakuwa inamhusu yeye. Hapo lazima awaze kwa nini sindano, mimi tu nikinge alafu wewe. Maana yake wewe endelee kudangi dangi dangika. Si ndio?
Hapo umesema wewe sasa.
Ndio nakuuliza sasa.
Kwani kwa mwanaume kuna njia nyingine?
Sasa kwani kwa mfano mkisema sasa tunataka kutumia kondomu kwa mfano, isi wote wawili tunakuwa tunajikinga. Sasa kwa nini useme sindano mkinge mwenzako alafu usijikinge? Nyinyi wanaume nyinyi.
Ni sisi.
Sawa, baadaye baadaye nitamuita mtu mmoja na yeye aje atuambie, labda huenda amewahi kukaa.
Inategemea unamuita nani.
Au nitamuita wa jinsia ya kike. Nitamuita wa jinsia.
Inategemea labda kwenye hili kundi la wanaume ni ukiniondoa mimi au nabakia wengine sijui.
Kwa bahati mbaya kwenye igizo hili ambalo tunaenda kulisikiliza hapa, humo ndani kuna John pia.
Nipo hapa.
Huyu John aliyopo humo ndani ya hili igizo ni yule John ambaye yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nisiwasemee, lakini ni mtu mwenye masikio marefu sana. Anapenda kusikiliza huku na huku, huku na huku, alafu anasikiliza kwa watu wasio sahihi. Lakini ni moja ya jambo ambalo tunalianza rasmi, njia sahihi kama kijana. Hususan tunazungumzia wale vijana ambao mko shule, mko chuo, upo shule ya msingi, uko sekondari. Njia gani sahihi unazitumia kwa ajili ya kufikia zile ndoto zako? Njia sahihi ya kujikinga kwenye masuala mazima ya uzazi wa mpango. Lakini kwa wale wazazi vijana, unakuta na miaka zake 17, 18, sijui tuite bahati mbaya alipata mtoto au?
Ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya eh? Alikuwa hajui basi hizi njia. Tuseme ulipata, lakini sasa unataka kupanga mambo yako kwanza, ufanye utafutaji wa maisha, alafu baadaye uweze kuendelea na masuala ya uzazi. Njia gani unazitumia ili kuweza kumfikishia ujumbe mwenzi wako? Ila kwa wanawake, jinsi ya kufikisha kwa mwanaume, hivyo unaanzaje kumwambia baby, mimi naomba tutumie njia ya uzazi wa mpango? Anaanza kuona huyu anataka aanze uhuni eti. Sawa, unaweza kushirikiana na sisi hapa kupitia 0621780663. Naomba utujibu swali letu hili hapa pia wewe, kwa sababu tunaenda kulianza igizo. Una swali gani? Yaani una swali gani? Mtaalamu tuko naye humo ndani. Una swali gani kwa mtaalamu wetu wa afya kuhusu njia za uzazi wa mpango? Swali ambalo huwa linakutatiza leo yuko humu ndani kuweza kujibu hayo maswali ambayo yanakutatiza kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango. Mpiga picha wetu anaitwa Ana Milanzi.
Naye pia lazima kuweza kumtaja.
Mtangazaji wako anaitwa Dennis Mkakala.
Na mimi naitwa John Benjamin.
Tuko na mtaalamu wetu hapa na yeye pia
Naitwa Elida Machungwa.
ndio.
Na tunawashukuru pia TANESCO.
Kutokea
Nimetokea ofisi ya mkuu wa mkoa na ratibu huduma za afya ya uzazi na mtoto ngazi ya mkoa.
Okay. Okay.
Pia tunaandaa kesho.
Kesho yetu iliyo njema. Sasa tunaiandaa vipi? Kwa kupanga mambo kwa pamoja. Ndugu yetu Maua kuna sehemu aliyabananga hivi, lakini yule kaka John na yeye. Kaka John yuko vizuri bwana. Tuanze kwake hapa mtaalamu wetu tuko naye humu ndani. Tukaanzie huko kwenye igizo. Bila shaka amelisikiliza maswali ya wasikilizaji wetu hapa, naamini pia umeyasikia.
Amelisikiliza. Na mimi natamani tuanzie kwenye igizo, na kikubwa zaidi hapa tujikite kwamba kwa nini ni muhimu kwa vijana ama wapenzi kupata elimu juu ya njia ya uzazi wa mpango.
Kwa nini?
Ukiangalia hapo Maua, yeye anaiandaa kesho yake kwa kutumia njia za uzazi wa mpango. Sasa kwa nini kuna umuhimu huu?
Yeah. Asante sana mtangazaji na msikilizaji wetu. Ni muhimu kwa vijana ama ni muhimu kwa wenza ama mtu binafsi kutumia njia za uzazi wa mpango, kwa sababu kama Maua kwenye igizo letu tukirejea amesema kwamba au kwa sababu sikumshirikisha. Yeah. Ina maana hapo yeye ndipo alipoanza kukosea, lakini amesema kwamba yeye alitaka yani mwanzo wake uwe mwema na amalize vizuri.
Nia yake ni njema.
Yeah, nia yake ilikuwa njema kabisa na bado ni njema.
Isipokuwa tu mwenza wake ama rafiki John anahitaji kuelimishwa zaidi, alihitaji apate taarifa kabla.
Yes.
Hilo wazo jema alokuwa nalo yeye angemshirikisha kwanza kwamba tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa wakati huu mimi bado nahitaji nimalize chuo changu, nipate kazi yangu, labda baada ya muda fulani kama tutaendelea basi ndio tuanze kupata watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema na kwake yeye ni mwanzo mwema, isipokuwa sasa ushirikishwaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kurejea swali lako mtangazaji, kwamba ni muhimu ama ni vizuri kwa vijana ama kwa mtu awaye yote anayehitaji kupanga uzazi wa mpango apange uzazi wa mpango, kwa sababu uzazi wa mpango una faida nyingi, ukianzia kwake yeye mwenyewe mama ambaye ndio anayebeba ujauzito, lakini pia familia kama familia, kwa maana ya watoto watakaozaliwa pamoja na baba, naye ina faida zake tu nyingi. Lakini taifa kama taifa pia watu wakipangilia uzazi vizuri, taifa kama taifa litakuwa na nguvu kazi ambayo ina uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha, na taifa basi kuinua uchumi.
Kwenye igizo pale niliona kama kuna njia mbili sijui zimeelezwa mle, kuna majira na kondom.
Yeah.
Kwa vidonge vile.
Kwani kuna njia ngapi za uzazi wa mpango?
Njia za uzazi wa mpango zimegawanyika katika makundi. Kuna njia za muda mfupi ambazo ndio kama hizo Maua alizokutwa nazo kwamba alikuwa na vidonge, na kondom pia ni njia ya kupanga uzazi kwa muda mfupi. Lakini pia kwenye njia hizo za njia za muda mfupi, sindano naye iko kwenye hilo kundi. Lakini tuna njia za muda mrefu za uzazi wa mpango ambazo hizo zinahusisha vijiti lakini na kitanzi. Lakini tuna njia za kudumu ama za kudumu za uzazi wa mpango za kudumu.
Za kudumu. Hizi ndio.
Njia za kudumu ni pale ambapo baba atafunga uzazi yeye kama yeye kwa njia ya upasuaji, lakini pia ama mama.
Na yeye anaweza kufanyia upasuaji.
Mama anaweza akafunga uzazi kwa njia ya upasuaji, lakini na ama baba. Kwa hiyo hizo ndio akishafunga, yani amefunga za kudumu,
Njia za kudumu hizo. Maanake akifanyiwa upasuaji huu hawezi tena kupata mtoto.
hawezi kupata tena mtoto. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwa hizo njia za kudumu sana sana wanaofanyiwa ama wanaochagua kupata hizo njia ni wale ambao sasa wamefikia kikomo cha kuzaa, kama wamepata watoto wao watano, wanne ama sita, yani wamesema sasa hapa baba ama sasa hapa mama, sasa hapa hao watoto tulionao wanatutosha.
Ndio.
Kwa hiyo mmoja wao kama baba ataamua nani yeye ndo akafunge, ataenda kufungwa, na hizo huduma zinatolewa kwenye vituo vyetu vikubwa vya huduma, vituo vya hospitali ama vituo vya afya. Lakini mama pia anaweza akafunga, mama wanaweza wakaamua mama ndio akafunga, yote ni sawa, ni maelewano yao. Kwa hiyo akifunga, ina maana wameridhika na watoto walionao kwamba wao sasa kwa habari ya kuzaa watoto inatosha, wanaendelea na maisha.
Okay.
Yeah.
Na akifanyia hiyo operation kuna uwezekano kabisa akaendelea kufanya tendo kama kawaida au anakuwa ndo ameacha?
Kila kitu kinabaki kawaida,
Hey, maana hapo ndo penyewe.
kila kitu kinabaki kawaida. Tumekuwa na shuhuda za wanaume kadhaa wanafunga uzazi. Yeah, wanakuja wanafunga uzazi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Sema mama, we umehangaika, umenizalia watoto labda watano ama sita, sasa inatosha, ngoja nikusaidie na mimi kufunga. Yeah.
Kwa hiyo anafunga, anabaki analea waliopo.
Wanalea waliopo.
Kaka John, umeisikia hiyo?
Hiyo nzuri. Hiyo nimeipenda.
Maana kikifika kijiji kimoja unafunga, unabakia na kijiji chako kwanza.
Unabaki yeye hicho hicho. Kwa hiyo manake hapo wewe unabaki upo.
Sasa kwa wanaume hapo nimeona njia hiyo kama ni ya pili hivi, ukiacha hiyo ya condom na hiyo ya kwenda kufunga kwa jumla kwa maana ya operation, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nawezaje sasa kuchagua njia za uzazi wa mpango kwa hususan kwa hawa wanawake? Maanake wanaume sisi hizo mbili tuko na maamuzi tu, ghafla muda wote binivu unaweza ukaamua ukasema mimi ndio mwisho basi. Kwa mwanamke sasa anawezaje kuchagua njia za uzazi wa mpango?
Yeah, uchaguzi wa njia za uzazi wa mpango unategemeana na mambo kadha wa kadha. Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua Kupanga na kufunga kutumia uzazi wa mpango kwa kuangalia mambo ya afya yake mwenyewe, lakini pia na malengo ya kufunga huo na ya kupanga uzazi, analenga nini? Anataka asimame kwa muda gani? Huyo mtoto aliye naye au hata kama hajawa na mtoto anataka azae baada ya muda gani? Kwa hiyo ndio pale tunarudi kwamba njia za muda mfupi, njia za muda mrefu. Yeah. Lakini hata kama ni njia za muda mfupi, kwa mfano, ana uwezo wa kuitumia hiyo njia kwa ufanisi kiasi gani kulingana na hali yake alionayo, aidha ya shughuli anazofanya ama huo muda ambao kutumia muda anaotakiwa kumeza hivyo vidonge akaumudu hivyo. Kwa hiyo kupanga uzazi kwamba ni njia ipi inamfaa nani, inategemea. Kitu ambacho napenda kushauri wasikilizaji wangu ni kwamba kama mtu ataamua kutumia njia za uzazi wa mpango, ni vizuri akaenda kwenye kituo cha huduma kilichoko karibu yake, karibu naye, aende pale akahojiane ama akamwone mtoa huduma, mtaalamu. Tunao watu wa huduma kwenye vituo vyetu vyote wanaoweza kutoa huduma za uzazi wa mpango. Mtaalamu aliyeko kituoni ataongea naye na atamfanyia vipimo kadha wa kadha kwa ajili ya kuangalia kwamba mteja huyu njia ipi itamfaa, lakini pia hiyo njia iweze kukidhi mahitaji yake ya kupanga uzazi.
Okay.
Kwa hiyo njia zote ni salama, ni nzuri, lakini itategemea hali ya mtu, malengo ya kupanga huo uzazi na vipimo vingine ambavyo atafanyiwa na mtaalamu katika kituo cha huduma.
Aha. Kuna kipengele hapo ulisema inategemea na afya yake.
Ndio.
Hii afya yake ulimaanisha nini?
Afya yake nimemaanisha kwamba kuna akienda kwenye njia ya kwenye uzazi wa mpango inategemea mwingine, kwa sababu tunafanya na vipimo vingine, atachukuliwa pressure kwa mfano, ataulizwa magonjwa mengine kama ana historia ya magonjwa ya kwenye ukoo, kama labda aliwahi kuna kifafa au nini. Baadhi ya njia zinakuwa hazifai kwa mtu mwenye matatizo fulani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni vizuri aende kwenye kituo cha huduma, atafanyiwa vipimo, atahojiana na mtoa huduma ili aweze kumshauri njia sahihi itakayoendana na afya yake.
Ndio.
Nikisema afya simaanishi kwamba labda ukimwi, kupima ukimwi au nini, kwa sababu watu wengi tunasema afya. Watu wengi wamezoea kusema nataka kujua afya yangu, anamaanisha kwamba anataka kupima labda maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi bado wanatumia njia za uzazi wa mpango. Mwenye shida gani bado atashauriwa kulingana na hali yake na atachagua njia sahihi ambayo kwa kushirikiana na mtoa huduma watachagua njia sahihi ambayo itakuwa nzuri kwake.
Okay. Sawa, lakini kabla tujarejea pia mtaani, kuna hizi huduma sasa ambazo tumezizungumza hapa, zinapatikana wapi? Cha kwanza hicho natamani kuweza kufahamu.
Ya hizi huduma za uzazi wa mpango zinapatikana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma vyote, almost vyote. Kwa hiyo msikilizaji wangu, kama unahitaji kupanga uzazi, nenda kwenye kituo cha karibu ukamwone mtu wa huduma aliyoko pale, atakupa ushauri, atakupa maelekezo na atakupatia njia, kwa sababu huduma hizi zinapatikana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini huduma hizi ni bure. Huduma hizi ni bure, zinatolewa bure, serikali imekwisha kuzilipia zote. Hakuna mteja ataenda pale kwa ajili ya atoe hela kwa ajili ya kupata huduma za uzazi wa mpango. Ni huduma ambazo tayari serikali imekwisha kuzilipia, kwa hiyo akienda pale yeye anapata huduma. Uzazi wa mpango kama ambavyo nimekwisha kugusia kwa njia moja ama nyingine hapo awali, uzazi wa mpango ni maamuzi ya hiari. Maamuzi ya hiari ambayo mtu anayachukua yeye kama yeye ama mtu na mwenza. Wanaamua kwamba waanze kupata watoto lini, lakini pia wakishaamua kwamba waanze kupata watoto lini, wapate watoto wangapi, wazae watoto wangapi kwenye maisha yao ya mahusiano ya kuzaa, wazae watoto wangapi, na hao watoto wapishane kwa umri gani.
Kwa hiyo uzazi wa mpango unamaanisha kwamba ni maamuzi ya hiari ya mtu ama wenza juu ya kupata watoto, kwamba waanze kupata watoto lini au waanze kuzaa lini, wazae watoto wangapi, na hao watoto basi wapishane kwa muda gani.
Okay.
Na moja ya swali jingine pia Mkakala ambao limeulizwa mtaani, kama una kumbukumbu, ilikuwa ni swali ambalo kwamba kwa nini wakina mama wengi wanatumia uzazi wa mpango lakini wanapohitaji kupata mimba pia inakuwa ni changamoto. Na bahati nzuri si mtaalamu yuko hapa.
Aha.
Kama una kumbukumbu katika hilo.
Moja ya swali ambalo liliulizwa pia. Ametumia njia ya uzazi wa mpango, sasa mara baada inakuwa ni mbinde kweli kupata mtoto.
Ya, nashukuru kwa swali zuri ambalo pengine ni swali ambalo limekuwa likisumbua watu wengi, kwa sababu watu wengi wanakuwa na mitazamo tofauti na uelewa tofauti pia. Ila ni mshukuru muuliza swali ambaye ameuliza hilo swali. Ukweli ni kwamba hakuna tafiti zilizothibitishwa kwamba mtu akitumia uzazi wa mpango atachelewa kupata mimba au atakuwa mgumba au hatazaa tena. Uzazi wa mpango, kwa mfano mtu ametumia kondom. Kondom haiwezi kumfanya mtu ikafanya kwamba mtu asizae tena au asipate mimba tena. Kwa hiyo lakini niseme kwamba kwa swala la mtu kuchelewa kupata mimba baada ya kutumia uzazi wa mpango ama kutokuzaa tena, inategemea kuna watu wangapi kwenye jamii ambao hajawahi kutumia uzazi wa mpango, hajawahi kutumia kitu chochote, pengine hata kondomu hajawahi kutumia, lakini ni mgumba, hajapata watoto. Lakini pia kuna watu wangapi ambao, kuna mama wangapi ambao hawajatumia uzazi wa mpango wala nini. Atazaa, akiolewa tu kwanza, ameolewa tu, anaweza akakata miaka 3 4 hajapata mtoto, lakini hajatumia uzazi wa mpango. Ni watu wangapi ambao hajatumia uzazi wa mpango akapata mtoto wa kwanza, akakaa hata miaka 3 4 hajapata tena mwingine, au akapata hiyo moja. Kwa hiyo hizo ni hali tu ambazo zipo hata kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo kama itatokea kwa mtu ambaye ametumia uzazi wa mpango lakini baada ya hapo akakaa muda mrefu bila kupata mimba, tusichukulie kwa sababu ametumia uzazi wa mpango ndio tubatize kwamba uzazi wa mpango huu ndio umemsababishia. Ni hali ambazo zipo kwenye hali ya kawaida. Hata kama mtu hajatumia uzazi wa mpango, anaweza asipate mtoto kabisa duniani, lakini anaweza akapata mtoto, watoto akapishana kwa miaka mingi tu, hata kama hajatumia uzazi wa mpango wapo. Kwa hiyo hata aliyetumia uzazi wa mpango hatuwezi tukaelewa, pengine anaweza akawa ni miongoni ya watu kama hao. Kwa hiyo jamii isikimbilie moja kwa moja ama kuhukumu moja kwa moja kwamba huyu amechelewa kupata mimba ni kwa sababu ametumia uzazi wa mpango. Hizo hali zipo na wote tunazishuhudia kwenye maisha.
Sawa. Swali jingine ambalo pia limeulizwa ni kwamba ni njia ipi sahihi ya uzazi wa mpango ambao anaweza kutumia mwanamke au mwanaume? Licha kwamba umetaja njia nyingi sana hapa, labda kuna mwingine anaamini kwamba katika zote hizo, lakini ipo ambayo ni sahihi, ambayo ni bora zaidi.
The best wanaitwa Wapimbwe.
Asante, asante. Njia ambayo ni sahihi, naweza nikasema ni sahihi kwamba ni ipi atumie, kwa maana hiyo ndio sahihi kwake. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba njia za uzazi wa mpango zote ni sahihi, zote ni nzuri, lakini inategemea. Kwa mfano kwa kina baba wao wana machaguo mawili tu, aidha atumie kondom ama afunge kizazi kabisa.
Afanyie operation. Da.
Kwa hiyo wao wana njia tu chache. Kwa hiyo wao hawana option zaidi ya kuchagua yeye kama yeye kwamba anatumia yeye, hawana option kubwa ya kuweza kuchagua hizo njia. Lakini kwa upande wa wanawake ndio wanawake kuna njia zote, njia nyingi, kuna za muda mfupi, kuna za muda mrefu, lakini pia kuna njia ya kudumu, hiyo ambayo ni ya kufunga uzazi kwa mwanamke. Kwamba ni ipi hasa, kwamba mtu aseme kwamba ni ipi hasa, mtaalamu aniambie mimi kwamba ndio njia sahihi ya kutumia uzazi na nani ya kupanga uzazi, siwezi nikakwambia njia ipi hasa ni sahihi. Maana mimi njia zote ni nzuri na zote ni sahihi, isipokuwa Wewe kama wewe, kama unahitaji huduma hiyo, nenda kwenye kituo cha huduma, kaonane na mtoa huduma, atakushauri, atakuelimisha, atakufanyia na vipimo vingine kujua kuweza kushauriana pia kwamba wewe lengo lako la kupanga uzazi ni la muda gani, unahitaji kwa muda gani, muda mrefu, muda mfupi. Mtashauriana hapo, atakupa njia ambayo itakufaa.
Sawa. Kaka Mkakala, habari yako? Naenda kwenye message hapa. Kaka Mkakala, habari yako hapo mjengoni. Mimi nina swali. Mimi ninatumia njia ya uzazi wa mpango, natumia njia ya kijiti. Sasa tumbo linasumbua sana, linauma kila muda, nifanyaje? Tumbo linauma kila muda. Anauliza afanyaje?
Yeah. Kama unadhani kwamba kuumwa kwa tumbo kunatokana na kijiti, japo haviendani sana, lakini kama unahisi kwamba ndio hivyo linatokana na kuwekewa kijiti, nenda kwa mtaalamu kwenye kituo cha huduma ya afya hapo ulipopewa njia ama kituo kingine chochote kile, kwa sababu watoa huduma wetu wako kwenye vituo vyote vya kutolea huduma. Kamweleze, atakupa ushauri nini cha kufanya.
Kuna mama hapa, naomba jina lake niliweke pembeni maana niseme tu anapatikana Kazima. Anasema hivi, ukiwa mwanamke au akiwa mwanamke ananyonyesha alafu haoni hedhi, hii inatokana na nini? Ndio amemaliza.
Ya kwamba ukiwa mwanamke unanyonyesha haoni siku zako za mwezi, inatokana na nini?
Unanyonyesha na uone hedhi.
Hiyo inatokea kwa baadhi ya wanawake wachache, hasa wale ambao wananyonyesha watoto wao mara kwa mara kwa kipindi cha miezi 6 ya awali baada ya kujifungua. Wanawake kama hao ambao wamejaliwa wanakuwaga hawapati siku zao za mwezi, na hiyo sio ugonjwa wala sio tatizo, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama umepatwa na hali kama hiyo, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, lakini kama unahitaji kupanga uzazi, kwa sababu pia inaweza ikatokea hivyo isifike miezi 6 ukaanza kupata tena siku zako, ukapata mimba ambayo hujaitarajia, hujapangilia, na mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo kama una hali hiyo pia bado ni kushauri uende kwenye kituo cha huduma ukashauriane na mtoa huduma, umweleze ili aweze kukushauri zaidi kama unahitaji kupanga uzazi, akushauri nini cha kufanya zaidi ili uweze kuepukana na kupata mimba ambayo hujaitarajia kwa wakati huo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.